Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Nimeona kwenye TV, namalizia hapa. Mchungaji kutoka Moshi anachangisha kanisa, kaja kasema maneno matatu tu, matatu. Kasema, wapendwa, Bwana Yesu anakupendeni sana. La kwanza. La pili akasema, leo anajua mmekuja na hela. La pili hilo. La tatu akamalizia, la tatu kabisa akamalizia, akasema atakayetoa atakuja kunyakuliwa na Yesu. Wallahi wabillahi, kachangisha mpaka wanahesabu milioni 600. Milioni 600. Kani milioni 600. Tena nawaambia hapa ninapoongea nyinyi Yesu hamumuoni, namuona mimi peke yangu. Eti Yesu anamuona peke yake, wengine hawamuoni. Kishki aje siku moja na hutuba tu, aje hutuba. Maana wale wao wananunua mpaka papai milioni 7 mpaka 8. Anasema Yesu aliniletea usiku, alinikuta nimelala, akasema hata ilinunua ili anakwenda naye katika uzima wa milele. Alafu wote wanaitikia amen. Tena wana nidhamu. Mungu hawana, kitabu hawana, mtume hawana, pepo hawana, motoni wanakwenda na hela wanatoa. Anasema Yesu ameniletea papai. Papai linanunua mpaka milioni 4. Siku moja tu Kishki ajichanganye, aje na ndizi aifiche huko. Alafu akasimama, asalamu alaykum Waislamu, msitoke. Leo nimemuota Muhammad. Watu watamsubiria kwa sababu anajua kumuota Muhammad imo. Watamsubiria tu shehe wao Kishki. La pili atasema lakini amenikabidhi na ndizi. Atakayetoa milioni 7 humu atakuja kumnyakua, atakwenda naye peponi. Utasikia funga milango. Yaani watu wanataka dalili. Umekutana naye wapi mtume wakati shamba la ndizi alikuwa hana? Watu wanataka dalili. Huu ndio Uislamu. Allah anasema inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-laili wan nahar la ayatin liul albab, kwamba Waislamu wana akili kutokana na kuenenda kwa mchana na usiku. Na ukiona siku ya kiyama mtu amekosa pepo, mwenyewe hakutumia akili. Kwa nini umeenda motoni? Alafu unaweza kuja ukapata bahati mbaya, maisha ya duniani yakawa hola, ukifika kaburini adhabu, ukifufuliwa na Allah finari jahannam. Duniani umekosa, kaburini umekosa, na akhera umekosa. Kulikuwa na haja gani ya kuja duniani? Kulikuwa na haja gani ya kuja duniani? Ni kuombeni, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe makosa yetu na madhambi yetu. La mwisho,
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.